Na sasa wanajimbo Katoliki la Lindi, labda kama una neno lolote la kuambia kwamba kama Mungu basi akiweza kufanikisha ukawekwa wakfu, labda watarajie nini au kitu chochote tu cha kuambia, ujumbe kwao.
Kwa kweli binafsi kwanza Lindi ni sehemu geni kwangu, sijawahi kuishi na hata sifahamu sawa sawa, lakini nimeshapita kama mara mbili kwa kupita tu kwenda Mtwara au kusini zaidi.
Ndio.
Mimi binafsi naangalia mbele kwa matumaini makubwa na kwa upendo kwamba nitaendelea na nategemea kufanya nao kazi kwa furaha kubwa na ushirikiano.
Ndio.
Kweli hilo ndio lililo mbele yangu kwamba kwa moyo wangu wote kwamba naangalia mbele kwa imani na matumaini makubwa na upendo pia kwamba naiweka kwamba nitafanya nao kazi kwa ushirikiano bila kujibakiza.
Amina sana. Basi baba, nadhani tuchukue fursa hii pia sisi Jugo Media tuweze kukupongeza na kukutakia baraka tele, ka Mungu aweze kukufanikishia kile ambacho yeye mwenyewe amekianzisha, uweze kuwekwa wakfu na kuongoza taifa la Mungu pale Jimbo Katoliki la Lindi.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji, na Mungu aibariki na uwabariki utume wenu.
Asante sana. Basi nadhani tutajitahidi na sisi tuweze kufika Jimbo Katoliki la Lindi. Unaweza kuwa ni sababu ya kutufikisha sisi pale pia.
Karibuni sana Lindi, na sio kufika tu, ikiwezekana mbaki mfanye hata utume huko.
Amina baba. Tutafungua na ofisi kabisa.
Ndio, karibuni sana mji wetu umekaribishwa. Hii mi nasema kwa sasa, lakini na imani pia wanawalindi watafurahi kuwa na nyinyi, kufanya kazi na nyinyi.
Amina.
Ndio,
Mimi nakushukuru sana sana pia kwa muda wako na kuweza kutupatia nafasi ya kuweza kutuambia mawili matatu. Nadhani ni mwanzo mwema pia wa mahusiano mazuri.
asante sana, nikutakie Juma Kuu jema.
Asante na kwako pia baba.